Rais Dr. John Magufuli ameendelea na ziara yake katika mikoa ya Kusini ambapo pamoja na mambo mengine leo ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa gati ya tatu katika bandari ya Mtwara, huku akimtaka mkandarasi anayejenga gati hiyo kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha mradi huo kwa wakati. Rais Dr. Magufuli amesema ujenzi wa gati hiyo ni muhimu kwa huduma ya mizigo mkoani Mtwara ambao utagharimu shilingi bilioni 137. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa ripoti zaidi kutoka kusini mwa Tanzania, Mtwara.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli anawasili katika bandari ya Mtwara kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi ujenzi wa gati ya tatu.
Vigelegele vingi sana kina mama wanaweka sasa jiwe la msingi la ujenzi wa gati namba 2 katika bandari ya Mtwara. Kwa kweli ni furaha sana, kwa kweli ni siku muhimu sana kwa kweli.
Akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa gati ya tatu katika bandari ya Mtwara, Rais Dr. John Magufuli amemtaka mkandarasi anayejenga mradi huo kukamilisha kabla ya muda uliopangwa.
Kwa hiyo ni mradi wa Watanzania. Kwa hiyo ahakikisheni hawa makandarasi wafanye kazi usiku na mchana. Nitafurahi sana kama mradi huu utakamilika chini ya miezi 20. Na wakifanya usiku na mchana, inawezekana tukagawa hiyo miezi wakamaliza haraka, kwa sababu uwezo upo na pesa ipo. Kwa sababu pesa yote bilioni 137 hata wangemaliza leo tungewapa. Nasema uongo? Pesa ile ipo. Kwa hiyo kuchelewa kwao watachelewa kuipata hiyo pesa. Sasa wajipange hawa makandarasi wafanye kazi usiku na mchana, wamalize hii kazi ili kusudi tuendelee na mambo mengine. Wakimalizika haraka, mizigo, meli na kadhalika zitakuwa zinapaki hapa. Wananchi wa Mtwara watapata ajira, na ninajua wakati wa ujenzi huu unaendelea, waajiri wananchi wa Mtwara.
Hali kadhalika Rais Magufuli ameshuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa mradi huo kati ya mkandarasi kutoka kampuni mbili za Kichina na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, Deusdedit Kakoko.
Lakini tutajenga pia mizani kuondoa udanganyifu na tutakuwa na uzio pamoja na miundombinu mingine ya mawasiliano kama vile tehama, umeme na maji. Ninao furaha kufahamisha kwamba ujenzi wa gati hii utagharimiwa na serikali yako kupitia mapato ya ndani ya TIPI.
Mheshimiwa Rais, serikali ina mpango wa kupanua bandari ya Mtwara kwa kujenga bandari nne kwa awamu, ambaye awamu ya kwanza ndio hii utakayotuwekea jiwe la msingi la ujenzi wa gati moja itakayochukua miezi 22 na kukamilika mwanzo wa mwaka 2019.
Wakati huo huo, Rais Dr. John Magufuli amefungua jengo la NMB Business Center mkoani Mtwara na kuzitaka benki zingine hapa nchini kuiga utendaji kazi wa benki hiyo.
Kwa niaba ya serikali napenda nishukuru sana NMB kwamba wamekuwa washiriki wa serikali wenye faida. Unajua, huwa inaumiza sana unaposhiriki na mfanyabiashara mwenye hasara. Mwenye hasara hasara. Ni mara kumi kuwa na benki hata mbili au tatu Tanzania nzima, badala ya kuwa na utitiri wa mabenki ambayo kazi yao ni kuibia serikali.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.
Na asante sana Martina Ngulumbi kutoka kusini mwa Tanzania huko mkoani Mtwara.